Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, kuna kitu nataka kuambia. Kama kweli unajua pesa yako iko kwa Safaricom, iko kwa M-Pesa, iko kwa maybe M-Shwari, jua tu pesa yako haiko safe, especially kwa Wakenya wenye wako Gulf countries.
Kama unatumia line ya Safaricom, please don't scroll. In case uko Kenya, uko Middle East, uko wapi, but you are using your Safaricom line, please don't scroll, listen up. Kama uko na M-Pesa app kwa simu yako, please, yani tafuta any means on how you can uninstall that app. Hiyo app inameza watu kumeza. In short, kama uko na pesa kwa M-Pesa yako, kama uko na pesa kwa M-Shwari, hiyo ndio watu wanadhaningi they are on the safer side. Please, you are not. You are not. These people know how they can easily access your M-Pesa, your M-Shwari and your everything. So try as much as possible on how you can do away with that. Jaribini kusave pesa in another place. Anyway, secondly, kama unatumia also, hata sijui nilikuwa nimeachia wapi. Also these people, they can call you with Safaricom numbers. Wanaweza kupigia na hiyo namba ya 072200 hadi mwisho. Alafu when they call you, they buy your time. They ask you petty petty questions, and if you tolerate, hapo sasa ndio wamekushika, ushaingia trap. Wana buy your time. From there wakikata, you just get up a pop-up notification that your money ishakuwa transferred. Maybe kama ulikuwa umeweka M-Shwari, M-Pesa, to where they want that money to go, maybe bank to their bank or somewhere else. So you people be careful, be very very careful. Kama hujapigia Safaricom for usaidizi, wacha ku receive any call from Safaricom. Those people bado wanafanya ile kitu. Kitu ingine, umeenda mall, umeenda supermarket, umeenda hosi, stop using public wifi time una access your M-Pesa. Kama imefika maybe ni time ya kulipa your bills, just turn on your data, then pay the bills. Ukishamaliza, close your data, endelea na vitu zenye ulikuwa unafanya na public wifi. Kitu ingine, make sure whenever you are, hakuna CCTV time una access your M-Pesa. Be careful, ladies and gents. I'm trying to tell you something. I think if it's making sense on you, it will. Na itakusaidia. Kitu imepea nikafanya hii video, there is a certain lady ako Middle East pia, and alikuwa na 500 kwa M-Shwari. As a mother, si unajua lazima ukuwe na backup na umeacha watoto nyumbani. Alikuwa na 500 kwa M-Shwari, amepigiwa simu na her mom ati mtoto wako ako na homa, tuma pesa nimnunulie syrup. So ika happen, yeah, at the back of her mind anajua that niko na 500 kwa M-Shwari, let me transfer it to my M-Pesa, I send it to my mom. Amejaribu kutransfer, yani message inamletea "You have insufficient funds," and amebaki very suspicious. So she happened to call me, akanipigia simu akaniambia iko hivi na hivi, kwani kunaendaje? Nikamuuliza uko na app ya M-Pesa app? Akaniambia yeah. Nikamwambia washakufanyia ile kitu. Nikamwambia go through your messages alafu unipe feedback. Unajua watu wako Middle East, we don't do with messages mostly. Hata pop up ya message ikikuja unapata hatuna haja, we do with international calls. I think you understand. Hivyo tu. So the message yenye amepata pesa zake zilikuwa transferred from M-Shwari zikaingia M-Pesa, from M-Pesa zikaingia I&M Bank, zikaenda hivyo. So amebaki very suspicious. So you people be keen and be careful. Amepoteza 500 na hiyo 500 si pesa kidogo wakati umepata emergency. Be very very keen. Anyway, kama mnaweza kumbuka, we had our leader wa Safaricom alikuwa anajiita nini? Bob Collymore. Yaani time yake hakukuwa na hii mambo ya fraud, wizi, nini nini. Alikuwa na run mambo yake vizuri sana. Bob Collymore, may you rest in peace. Yaani sidhani kama Kenya itawahi pata mtu kama wewe.
Guys, juzi yani last week yote watu wamekuwa na complaints na mumeona mpaka watu wengine wameenda kuvunja masafaricom shops wakiwaambia wao ni wezi. So pesa zimekuwa zikipotea, wanasema ni inaitangwa SIM swap. Kuna watu wana nini, Wanaenda kwa M-Pesa, wana log in kwa M-Pesa yako, wanachukua pesa yako yote. So watu wamekasirika, wakaenda kwa masafaricom shop, wakafanya maandamano because a lot of Kenyans wamepoteza pesa zao. Not only in M-Pesas but pia kwa Safaricom, kwa Equity Bank. Mumekuwa mkiona mpaka kwa news vile watu walikuwa wanasema ati sijui inaitwa aje, ati sijui Equity ilikuwa imehackiwa, sijui Safaricom ilikuwa imehackiwa, watu wakapoteza pesa kabisa. Watu wa mame, last week yote. So sijui tunaelekea wapi, and I think juu hata pesa zenyewe zikiwa pia kwa bank unasikia pesa zimeibiwa, pesa zimepotea. Sijui tutafanya nini by the way, eh? Juu naona hey, yaani pesa za watu zimepotea na no one is responsible. Si mnaona watu wamekasirika, wameenda kwa masafaricom shops zile kubwa kubwa, kwa customers care, wamefanya maandamano hapo, wamefanya zile vitu zote. Yani mtu amekasirika, you can't imagine uko na maybe 150 kwa M-Pesa yako, ama maybe you have been saving, uko na 200K. All of a sudden unafungua unapata pesa yako ikiwa haipo. Yani that ka feeling vile unasikia. Imagine like for the case of those who are working in Gulf countries, umeenda tu kwa M-Pesa yako, maybe you want to send something, like sahii shule zimefungwa, you want to send something to your kids, ukapata guys, mnaweza enda kwa Coach Patrico. Coach Patrico is one of us, ako Dubai na pesa zake zote zimeenda, especially kwa wenye wako na hii app ya Safaricom. Ni app ya Safaricom ama ni ya inakuanga ya nini? Pesa watu wamepoteza pesa, watu wanalia kulia, wenye walikuwa wameweka kwa M-Pesa na wengine kwa M-Shwari, although si wote. Sijui wenye walikuwa wanaibiwa ni akina nani, ni wenye wako na nini, hmm? Mnaweza enda kwa Coach Patrick muone vile analia. Manze, hiyo kitu inauma. Imagine unaenda kwa M-Pesa yako, you have been saving pesa hapo, unapata ni kama ni drama, ni kama ni video, unaona ni kama unaota mchana, unaangalia pesa hakuna, hmm? Na hukuona message. Unajua like in this case, mimi Safaricom line yangu, na kama ni yangu, mtu mwingine aki withdraw pesa zangu, mbona nisiletewe message niambiwe kuna mtu ame withdraw pesa zangu? Ujue hao ni watu wa Safaricom wamefanya hivi, alafu wanadanganya watu ati Safaricom ilikuwa hacked. Okay, ilikuwa hacked, it's okay. So who is responsible? Nani atalipa hizi pesa za watu? Pesa zangu zimepotea, alafu muniambie ati Safaricom ndio ilikuwa imehackiwa. Kwa hivyo pesa zangu tuseme tu nilikuwa nimeweka 300K, pesa zangu zote zipotee hivyo na sina otherwise, na hizo pesa I've been saving them for more than 2 years, for more than one hour. Nimekuwa nikijinyima vitu, nimekuwa kama sifanyi kitu, hata sikuli vizuri nikisave hizo pesa, alafu mnaniambia ati the system ndio zilihackiwa, ati no one is responsible for paying you your money. How? Walai Kenya kila kitu imesambaratika. Na mimi nataka kujua hizo ni kwa nini mtu anaingia kwa I wish kama zote tunaweza hamia kwa Airtel Money. Airtel Money is the best. Airtel Money haijawahi patikana na scandal yeyote. Na sijawahi jua kwa nini ni ati Safaricom iko na shida, mara Equity Bank iko na shida, pesa za watu zimepotea, hakuna mtu anawalipa. You guys, do you know how people do struggle to get hizo money? Hata kama ni 50 bob imepotea. Hakuna ati sim swap, ati system zilikuwa zimehackiwa, ati sijui bla bla bla. Pesa za watu mulipe. Manze hiyo ni mpaka nimelia guys. I've been watching, hata sikuwa nataka kufanya hii videos. You know this kind of videos they can put you in kwa shimo yenye huwezi jitoa. So sikuwa nataka kufanya, but for my case, because my audience wenye huwa wana watch video zangu majority wako Gulf, nikasema ni vizuri nifanye hii video at least pia wao wajue.
But guys, afadhali muguze zenye wako Kenya, lakini msiguze za wenye wako Gulf. Manze Gulf mtu anateseka kupata tu hiyo dhao moja, mtu anateseka only for haki ya Mungu. Na Safaricom wamekuwa na scandals mingi. Mara kuna watu wanasema ati wao ndio wanasaidia DCI kuabduct watu, ati wanakuja wanapeana details za mtu fulani. Unajua Safaricom ndio wanakuanga tu na details za watu, like unaambiwa unaonanga wakikuitisha nini zako, details zako za ID. So inasemekana, mliona kwa Citizen wakisema Safaricom ndio they are the one wenye wanasaidia DCI kuabduct watu, kupata watu, sijui kufanyia watu nini, because they are exposing someone's privacy. But anyway, achaneni na hizo, lakini mimi nauliza hizi pesa za watu zenye zimepotea guys, nyinyi mnaona zitarudi ama kutakuwa aje? Na for me, mimi haki sijui. Na sijawahi penda Safaricom. I don't even keep my money kwa M-Pesa. I don't know why. Imagine mimi siekangi completely. Mimi pesa zangu either uzipate kwa Coop ama uzipate nikiwa na cash ama uzipate zote ziko kwa chama. Because we the rate at which, hey, mimi nauliza kwani Wakenya, kwani Kenya ni nini inaendelea? System zitahackiwa aje mamilioni za watu ziende? Unajua ni watu wangapi pesa zao zimeenda hii Kenya? Vile hizo masystem zao vile wanasema zilikuwa hacked. Alafu kwani zikikuwa hacked hakuna vile wanaweza fanya kitu. Imagine watu wataachana na hii Safaricom. Utaona watu wakihamia Airtel Money. Kwanza hii Safaricom kwanza it is very expensive. Hata kupiga tu simu it is very expensive. Tena kutuma pesa unakatwa mapesa mingi. Ah, mimi hata nimechoka guys. Guys, what do you think about it? Ebu kindly tell me what you think about it.